Tayari uko hapa kutujuza Evans, Yanga wanaelekea Uarabuni tena.
Hey, kama kawaida.
Tujuze zaidi.
Asante sana. Naitwa Evans Mhando, karibu katika habari za michezo. Mabingwa wa Tanzania Bara timu ya Yanga imepangwa kucheza na timu ya MC Alger ya Algeria katika hatua ya mtoano ya timu za 16 32 bora kwa nia kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, Yanga itaanzia mechi ya mkondo wa kwanza jijini Dar es Salaam kati ya Aprili 7 na 9 na mechi ya marudiano itachezwa nchini Algeria kati ya Aprili 14 na 16. Mechi zingine za kuvutia katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho, TP Mazembe itavaana na JS Kabylie ya Algeria. Mbabane Swallows iliyotoa Azam FC ya Tanzania yenyewe itamenyana FC Leopard ya Congo Brazzaville. FUS Rabat ya Morocco itacheza na ndugu zao MAS Fès, wakati FC Mounana ya Gabon wanacheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, wakati Rangers ya Nigeria yenyewe itapitana na Zesco United ya Zambia, huku majirani zetu KCCA ya Uganda itacheza na El Masri ya Misri na Rayon Sports ya Rwanda wakianzia ugenini kucheza na River United ya Nigeria. Yanga imeangukia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kutolewa na Zanaco ya Zambia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo katika mechi ya kwanza kucheza hapa nchini timu hizo zilitoka sare ya bao 1-1, na mechi ya ugenini pia zilitoka sare ya kutokufungana na Zanaco wakasonga mbele kwa faida ya goli la ugenini. Yanga haina historia nzuri katika mechi za kimataifa katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ili kufuzu na kufanya vizuri katika mechi hii inabidi wapate matokeo mazuri katika mechi ya kwanza dhidi ya MC Alger, mechi itakayofanyika kati ya Aprili 7 na